Hii shule tumeenda kukagua shule nyingi tofauti, elimisha kuwa watoto wanatakiwa waje shule kuanzia siku ya kwanza. Ziko sababu watu wanazitoa kuwa labda watu wameenda private. Hatutaki kuibeza kwa sababu mjini labda maokoto watu wanao ya kupeleka shule private, lakini watendaji kazi sasa mnayo. Wiki hii watendaji wa mitaa, watendaji wa kata hawana kazi nyingine kubwa zaidi ya kukamilisha kuwatafuta watoto ambao hawajafika shuleni. Hiyo ndio kazi ya wiki hii. Tunajua ziko adhabu za kisheria ambazo zimeshatolewa kuwa mzazi, mtoto akichelewa shule mzazi ataadhibiwa kwa faini, tapelekwa mahakamani na zile taratibu. Sisi mkoa wa Dodoma tumeamua tunataka kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya elimu. Msingi tunafanya vizuri, walau ufaulu kwa asilimia 87. Lakini sekondari kulikuwa bado na zero mwaka jana kwa matokeo ya mwaka 2022, ya 23 hatujayapata. Kwa matokeo ya 2022 kulikuwa bado na zero nyingi. Tunataka tuziondoe zile. Hatutaziondoa kwa mtoto ambaye anachelewa wiki moja shule, anachelewa wiki mbili shule, anakuja leo anakaa siku tatu haji, anakuja siku ya nne. Na hili kuliondoa ni kushughulika na wazazi ambao wanatakiwa wasimamie watoto wao. Mtoto huyu hajafikisha miaka 18, anayetakiwa kumfuatilia na kumlinda ni mzazi. Kwa hiyo nitoe shime watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Wiki hii ni kazi ya kutafuta wazazi ambao watoto wao hawajafika shuleni, wawalete waje shuleni.
Uwajibikaji wangu ndio msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.
Sana. Uwajibikaji wangu
Ndio msingi
dance like me.